Habari mpenzi mtazamaji wa Warha TV, na karibu tena katika kipindi chetu cha uchambuzi wa fedha, kipindi ambacho hukujia kila siku majira asubuhi. Mtangazaji wako ni mimi Mariam Ramazan. Na leo katika kipindi chetu cha uchambuzi wa fedha tutaangazia dola ya Marekani, yuani ya China, euro, shilingi ya Kenya, shilingi ya Uganda, dirham ya United Arab Emirates, pound ya British, kwacha ya Malawi, kwacha ya Zambia na dinari ya Kuwait. Kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania, viwango vya ubadilishaji fedha kwa siku ya leo ni kama ifuatavyo. Tukianza kwa dola ya Marekani, bei ya ununuzi kwa siku ya leo ni 2287.0792, ikiwa bei ya uuzaji ni 2309.95. Yuani ya China, bei ya ununuzi ni 353.7085, bei ya uuzaji ni 357.1903. Kwa upande wa euro, bei ya ununuzi ni 2742.028. Kwa upande wa bei ya uuzaji ni 2770.554. Tukija kwa dirham ya United Arab Emirates, bei ya ununuzi ni 622.7073. Bei ya uuzaji ni 628.8145. Pound ya British, bei ya ununuzi ni 3109.8048. Bei ya uuzaji ni 3151.9268. Tukija upande wa shilingi ya Kenya, bei ya ununuzi ni 20.8485. Bei ya uuzaji ni 21.0187. Shilingi ya Uganda, bei ya ununuzi ni 0.5999, ikiwa bei ya uuzaji ni 0.6294. Kwacha ya Zambia, bei ya ununuzi ni 106.6486. Bei ya uuzaji ni 107.4645. Kwacha ya Malawi, bei ya ununuzi ni 2.7557, ikiwa bei ya uuzaji ni 2.9659. Tukimalizia kwa dinari ya Kuwait, bei ya ununuzi ni 7558.3436, ikiwa bei ya uuzaji ni 7614.2994. Mpenzi mtazamaji, leo katika kipindi chetu cha uchambuzi wa fedha tumeangazia dola ya Marekani, yuani ya China, euro, shilingi ya Kenya, shilingi ya Uganda, dirham ya United Arab Emirates, pound ya British, kwacha ya Malawi, kwacha ya Zambia na dinari ya Kuwait, ambapo kiwango cha juu cha fedha kwa siku ya leo ni dinari ya Kuwait na kiwango cha chini ni shilingi ya Uganda. Na hadi hapa tumefikia mwisho wa uchambuzi wetu wa fedha kwa siku ya leo. Kwa taarifa nyingine zaidi, usiache kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Ulikuwa nami Mariam Ramazan, Warha TV.